Mbona unitumia mapicha babe? Mbona?
Because it's there for me.
Actually. Hey, babe, niambie ukweli, please.
Sasa
Ashakuambia bro, Mamilo, Mamilo,
Please.
nakwambia ukweli.
lakini mbona kwa kama Mamilo, tafadhali.
Namwambia ukweli.
Hebu kidogo.
Huu umbali wote ambao tumetoka.
Hello, mambo vipi? Ni Lamonike hapa mazimi, kila siku unasemaga yeah, to clean the street. Mazaleo niko kitaa fulani ambapo unajua lazima tupige raundi huku Coast bana. Unajua si lazima ukae Kilifi kila siku uko Kilifi, kila siku uko Kilifi. Leo nimeenda mbali kidogo, Watamu ndani kabisa, na nimepata washikaji fulani ambao watu wazuri, watu bado ukiangalia watu wanaendana mali safi aisee. So nimewasimamisha, alafu nimeambia tunafanya shughuli fulani ambayo tunafanyaga daily. Msee baba, mambo vipi msee baba?
Niko sawa.
Uko good?
Yeah.
Mbona kama hujakula lunch uchangamki msee baba?
Amechangamka, mimi niko sawa kabisa.
Uko good?
Yeah.
Sasa, mambo vipi Mamilo?
Poa.
Waitwa nani?
Naitwa Samira.
Hata kama umejifunga kidesign fulani bado unaonekana mrembo kindani ndani aisee.
Asante.
Haya, karibu. So unaitwa nani bro?
Naitwa Eric.
Na umeniambia nyinyi ni wapenzi?
Yeah, sina mapenzi.
Yeah, na mmedate for how long Mamilo?
1.5.
One and hivi ni kweli bro?
Yeah, 1.5 years.
Na 1.5 years bro ni miaka mingi sana msee baba. So hakuna changamoto ambayo umepitia kwenye mahusiano maybe?
Kwa kila relationship naona lazima challenges ni mob, siwezi kudanganya.
So ni challenges gani maybe ushaipitia ukiwa kwenye mahusiano na huyu mshikaji fulani? Umesema unaitwa nani Mamilo?
Samira.
Samira, ushaipitia changamoto gani?
Hivi kama mimi nilipompata, mi kawaida mi hupita hukunywa kidogo.
So unamaanisha wewe ni mlevi?
Mimi ni mlevi na alijaribu kunisitisha lakini imekataa.
Noma sana.
Noma.
Noma sana. Mamilo, ni changamoto gani ambazo umepitia kwenye haya mahusiano?
Changamoto zipo, zingine si za kusema, lakini twang'ang'ana tu.
Hebu sema changamoto moja ambayo ile ambayo una feel like inafaa niiseme.
Ile naona sana ni ile issue ya ulevi ambayo amekwambia.
Noma.
Akiacha tu.
Hebu kidogo tafadhali, naomba niwasumbue kidogo, tukaa hapa kidogo, maana angalau hilo jua yani tukue kwenye light, na naomba tafadhali nikaa hapa katikati kidogo. So umesema changamoto ni pombe nini nini. Bro, mbona usiache pombe man? Na at least ndo mpenzi wako akupende zaidi.
Pombe ni tamu. Kionja pia atashuhudia.
Mamilo, mbona hujaitaka kuonja pombe? Maana anasema pombe ni tamu.
Ai, hata harufu tu siipendi. Kwani ninywe pombe?
Ni vizuri lakini Mamilo bro, tafadhali jaribu uache mambo na pombe, lakini kama unampenda kiukweli jaribu kumuongelesha bro, wewe ni mtu mzima, inafaa uache mambo na pombe. Na in a range of 0 to 100% unampatia percentage ngapi mpenzi wako?
Nampa 100.
100 yote.
Eh?
So kando na pombe kila kitu yeye ni mbadi.
Eh, ako sawa. Eh.
Kwichi kwichi.
Kabisa.
Hello, hello. Sasa bro, in a range of 0 to 100 unampatia percentage ngapi huyo mshikaji wako, mtoto mzuri, mtoto mnyamwezi, ukimwangalia mahali safi aise?
Huyo mke wangu nampa 100%.
So bro, ni mke wako ama ni girlfriend? Mbona unanichanganya msee baba?
Tushaoana mwaka mmoja ushaisha.
So
Tushaamua kupanga life.
kwa huu mwezi mlidate for 6 months alafu mkaamua kuona.
Hivyo tulianza high school, tulikutana mahali. Ilikuwa tumeenda out kidogo. Kakutana na yeye hivyo ndo tuli exchange numbers. Then after 2 months tukakutana nyumbani, kumbe tunatoka pale pamoja. Hivyo ndo tukaanza love yetu.
Oh, maze. Sawa, haina noma bro. Sasa bro, are you loyal? Ngoja kwanza. Acha niulize mshikaji hapa. Mamilo, are you loyal?
Kabisa. Eh?
How sure are you?
I'm very sure because I know myself.
Okay, fine. Bro, are you loyal?
Yeah.
Mbona sita sita msee baba?
Kwa sababu nina mke tu huyo.
Una sita sababu una mke. Sasa mbona why are you feeling like yani you're not loyal? Yani una sound like you're not loyal.
Na mheshimu mke wangu, mimi niko sawa.
So you are very loyal.
Yeah,
Mazee unajua mimi nikisikia eti mko loyal mimi nafurahi sana. Ni kitu ambacho mimi kinanifurahisha sana mashabiki zangu. Na tafadhali don't forget to subscribe to my YouTube channel bwana. Unajua bila nyinyi mimi mwenyewe ningekuwa nyumbani nimelala. So mmesema mko loyal, si ni kweli? Na mimi ni furaha yangu nikisikia watu wako loyal. Sasa naomba mbadilishane simu angalau tujue hivi ni kweli mko loyal vile mnasema. Mamilo, uko na simu hapo? Uko na mkononi bro, simu yako iko?
yeah, kuna simu yangu.
Sawa, hebu badilishana tuone vile mambo yanakuwa. Sasa unajua na nimefurahi sana because nyinyi ni watu ambao mko ready kabisa, tubadilishane simu tuangalie tuone vile mambo yanakuwa. Sasa bro, nataka sasa tuanzie hapa kwenye, unajua pattern yake ama?
Hajawahi weka.
Iko tu yani.
Yeah.
Bro, haina noma bro. Sasa tuanzie hapa kwenye calls bro. Unafungua sasa, ukiona kitu kibao unamuuliza huyu ni nani? Hebu bro, pole pole tu, ukiona kitu kibao unamuuliza huyu ni nani?
No.
Pole pole tu. Pole pole tu bro. Sasa ukiangalia ukiona jina ambalo liko una feel like huyu ni mtu ambaye unamdoubt, unamuuliza kama huyu sasa huyu Jaden, ile jina ni gumu. Jaden. Unajua Jaden?
Jaden. Jaden simjui.
Mamelo, Jaden ni nani?
Ah, wewe ni arifu wangu.
Hivi naona hapa mmeongea almost 10 minutes.
Si ni beshte tu, huwezi ongea na beshte for long.
10.
10 minutes hata si minutes nyingi. Eh?
Oh, si wewe uliniambia huwezi ongea na maboi tena.
Kwani huongei na madem?
Ongea.
Bro, sasa kama unaongea mbona basi una feel like yeye mwenyewe hafai kuongea na maboy?
Ah, si aliniambia she likes me and I'm one in a million. Ni hivyo, ni mimi tu.
So bro, unajua kuongea na mtu si mbaya because yeye amesema ni rafiki tu, lakini pia Mamilo, ukiwa na marafiki nafaa umuintroduce kwa marafiki zako angalau pia naye awajue at least, unaelewa?
Ah, ndo ilikuwa nitamuintroduce atamjua muda huo ukifika.
Huyu Jaden.
Eh, huyo Jaden.
Sawa. Pole pole. Agrey. Juliet, Juliet ni dem. Mama anafaa pia muulize na yeye anaongea sana 30 minutes.
Juliet.
Ama unamjua?
Juliet namfahamu.
Ah, mbona basi unakuwa kama una tense tense brother, ni jirani?
Yeah, mimi namjua.
Na ana calls mingi sana bro. Hebu tuingie, rudi nyuma. Tuende hapa kwenye messages. Ukiona kitu kibao unamuulizia bro. Safaricom. Huyo Jaden, tried call. Naona ulikuwa unajaribu kumpigia.
Yaani Jaden amekupigia usiku unaniambia ni rafiki yako eh?
Lakini sinaona tried call. Tried call bro, unashtukia tried call man.
11 p.m.
Ay, so unajua mimi nalala late. Na ni arifu wangu, si yako na ile nini anaweza nipigia anytime as long as we're not doing something that kitu mbaya.
So nikuulize bro, umesema umeoa. Kwani mnaishi sehemu tofauti tofauti?
Hapana. Mi actually nakuja nyumbani late. But si expect call usiku. Si usiku watu wameshamalizana kila kitu.
Wah, sasa bro, unajua tried call haifai mazee ikuitie tension sana.
I tried to call lakini usiku. It's an urgent issue.
Mami leo mbona unakubali na
Sasa babe, kama mwenyewe yuko usiku, una expect nikae tu niongelekane na dirisha ama ukuta?
Also anakupigia kwa sababu si yuko home.
Sasa yuko home, I'm trying to like at least niongee na msenjo ni feel like I'm not lonely hivyo. Si ati na cheat ama.
Si kuna Phoebe, Angela, wote ni majirani na huwa mnakuwa nao.
Sawa, nalala mapema. Naona na boyfriend zao, kwani nasumbua? Sasa narudi late.
Late haijalishi. Si wanasubiri. Okay, hivi basi mna urafiki aina gani? Hivyo ndo
Nimekwambia ni arifu wangu, ni beshte yangu tu.
bro, lakini amesema atakuintroduce kwa hiyo Jaden angalau muongee muone vile itakuwa, cause amesema ni rafiki wake. So utaweza jua pia kama ni rafiki wake pia akikuintroduce ni nini.
nataka sana kujua.
So hebu tuende bro, hebu tuende sasa WhatsApp bro. Tuangalie sasa. Rudi nyuma. Wewe ni my mom. Wewe una pin your mom.
Yeah, she's my mom, my everything.
Pole pole. Hey, Jaden ni kila sehemu.
Jaden
Hebu ngoja, I love you. Na nano umemwambia unampenda alafu picha bro. Hizo ni picha ama?
picha. Umetumia Jaden picha?
You're looking cute my princess.
Okay.
You're looking cute my princess.
Si ni beshte.
Hey, Jaden. Jaden natamani kumjua. Jaden, nimemtumia picha zako. Actually you're beautiful my love. But comment kutoka kwa mwenzangu kusema ya beautiful na nitia ushawishi kidogo. Nina shaka sasa hivi. Hebu nieleze Jaden, hii uhusiano ni urafiki wa kawaida tu ama?
Hebu tuangalie message zingine kwenda chini kidogo. You're looking beautiful my princess. Alafu I love you na aki, that's why nakutumiaga pesa because I always need you to be so close to me. Alafu nyingine Leo hujafika kwa nini? Alikuwa anakuja wapi bro? Mamilo yani?
Kwangu. Kwangu.
Bro, upatikani kwani nyumbani?
Yani hivi bibi analishwa na mwenzake. Nani anakutumia pesa huyu? Pesa huo unakuwa nayo ya kutosha, mbona hivi?
Sasa bebo uko nikikuwa as in each and every time uko unalewa, niko peke yangu like
Okay, hivi pesa sidhani kama kuna shida ya pesa kwa nyumba yetu. Hivi mbona akutumie pesa?
Huyu Jaden Mamilo ulisema ni best yako. Mbona anakuambia looking good my princess, unamtumia picha, anakutumia picha. Yaani unamtumia picha.
Si alitaka picha nikamtumia.
Yaani babe, utumie mtu mwingine picha yani eh? Picha kwanza mwanaume ambaye hata simjui, ambaye hadi anakutumia pesa. Babe, mbona ukamtumia picha?
Sasa alitaka picha na he's always there for me, nikamtumia.
Ah, babe, just don't try me. Picha. Picha, angalia picha zako umemtumia mwenzako. Kabisa picha.
Sasa unajua bro, Mamilo, sasa unajua tatizo ni ile inafaa ujibu maswali vile unaulizwa maswali simple lakini unashindwa kujibu. Sasa swali kama hilo ndo inafaa ujibu maswali kama hayo Mamilo.
Sasa vile nimemwambia ni beshte yangu na alihitaji picha nikamtumania. Ka beshte nikamtumania picha. Na vile nimekuambia he's always there for me. Kama umeenda hivyo kulewa, siwezi kaa tu lonely.
Okay, that means you're taking advantage of my situation. Actually, picha sikubali. Sikubali. Huyu Jaden hebu mpigie sasa hivi.
Alafu ukishampigia.
Hebu cameraman, naomba nisaidie simu yako tafadhali. Nisaidie simu yako. Acha tuwapigie tusikie. Hii ni ile simu tunapigia watu ambao ni wakorofi. Ngoja kidogo bro. Chill, chill. Nataka tupigie Jaden tujue hivi ni kweli ni best ama nini. Hebu weka hiyo namba yake hapo. Umeshika kwa kichwa ama lazima uangalie? Muonyeshe kwa simu ama niko hapa. Acha niangalie na hapa. Sawa, sasa nataka umuongeleshe. Hii simu ina sauti kweli jamani? Ngoja. Sasa nataka umuongeleshe, si kama aka kasimu kanakuanga na sauti kweli. Hello? Ongele.
Hello. Ni Samira. Ha? Niko poa. Ha.
Eh, anakuitaje babe? Yaani umemtumia picha sasa hivi tena amekuita babe tayari.
Sasa Mamilo unasema ni best yako alafu anakuita babe kwani?
Hai, sasa si
Aje, aje.
Ah bro tafadhali.
babe,
Ah bro unajua si eti bro, tafadhali hapana bro.
Mimi nataka uniambie ukweli.
Unajua si okay, acha nikwambie lakini si eti ni kuanza kutaka kupigana bro tafadhali.
Mimi nataka uniambie ukweli. No, are we actually dating? Are you serious in this relationship?
but babe, you're never serious. You're never there for me.
For real? Eh,
Ah bro tafadhali bwana. Ah tafadhali bro.
mbona unicheat?
Ah, mbona unanisukuma sasa?
Sasa bro tafadhali.
Mbona
Mbona
Unajua siku
haki yake walai.
mbona
no bro bro tafadhali
Mimi hebu niambie, mimi nataka
unanisukuma?
Mamilo tafadhali.
uniambie ukweli.
Sasa unajua kupigana
Ah, mbona
Niambie tu ukweli, mimi nataka uniambie ukweli.
si chill bro tafadhali.
Haki niambie ukweli.
Sasa
sasa mimi nakwambia ukuingia hapo babe nikikuhitaji.
Mbona unitumia mapicha babe? Mbona
Because it's there for me.
actually? Like, babe niambie ukweli, please.
Sasa
ashakwambia bro
Please.
nakwambia ukweli.
Mamilo lakini mbona kwa kama Mamilo tafadhali.
Sinakwambia ukweli.
Hebu kidogo.
Huu umbali wote ambao tumetoka. Babe.
Wa sasa bro.
1.5 years to now.
But babe, si mbona nakwambia acha pombe usiku.
So ni pombe inafanya pombe inafanya una nini?
Why?
Eh, yeye anashinda kwa pombe each and every time.
So Jaden ni mpenzi wako?
Mtu anakuja like midnight.
Jaden ni mpenzi wako?
Kitu kaa hiyo.
Wa Mamilo, lakini sasa why can't you tell him eti huyu ni mpenzi wako angalau? Mbona hujamwambia muda wote?
Kumwambia na?
Huyo mpenzi wako kama Jaden ni mpenzi wako mwingine.
Eh, ningemwambia.
Hebu niambie ukweli. Hebu niambie ukweli.
Ashakwambia ni mpenzi wake bro. Lakini Mamilo, mbona usingewahi mwambia eti ni mpenzi wako?
You know, nilikuwa nangoja for the right time. And maybe this is the right time.
But why are you doing this to me? Kama ni kulewa nalewa, kazi inachosha. Kazi nimechoka tu.
But mi ukipea pesa, I give you everything you want.
Kupumzika, kupumzisha akili.
At least you have to create time for me.
So wewe ndio unampatia pesa?
Eh? Pesa ya kulewa si mimi namprovide everything.
Kwa sababu unanitumia pesa, unashughulikia kila kitu hivyo ndio unaona unaweza nifanya sasa hivyo at the end.
Hata tujaangalia simu yako, sijui hata kama una tuangalie simu.
Hebu tuangalie simu yako. Njoo hapa tuangalie simu yako.
Usini blame labda uko penye unalewa na wasichana. Ish.
Na simu yenyewe amepasua ulevi mazee. Wah. Amepasua simu hapa kinyama. Sasa Mamilo shika sasa tuangalie. Lakini bro, Mamilo pia unajua si vizuri kukaa na mtu mwingine na bado na mwingine tofauti, hapana. You know we need to be very straightforward, we are a straightforward person at least, yani inakuwa vizuri. Bro, tafadhali pia kwa ukasirika ina maana, haileti shangwe. Lakini pia Mamilo sijafurahisha venye unamwambia eti uko na mpenzi mwingine tofauti. Oh, kumbe na yeye aeke pattern. Shika uangalie kwenda chini pole pole. Fungua hapo kwenye calls. Pole pole tu. Rose. Rose umempigia mara 4. Amekupigia mara 4. Ama unamjua Rose?
Ni Rose mmoja.
Yeah, huyo Rose ni mmoja.
Unamjua huyu.
Unamjua? Pole pole. Alfin ni dem ama ni boy?
That's my colleague. Yeah.
Ni dem ama ni boy?
Ni dem.
Oh, pole pole tu. Ah, John. Maimuna. Unamjua Mamilo?
Si. Si.
Mamilo brother, Maimuna ni nani? Amekupigia mara mbili na ameongea like how many minutes? Ya kwanza ameongea dakika 2, ingine ameongea like 15 minutes bro.
Sasa pia una cheat.
Ah, Maimuna rafiki yangu.
Rafiki yako na ni babe.
Kwani ukiita babe ni shida?
Na sasa pia mimi nilikuwa naitana babe ama what's the sense?
No, you can't say a babe to some. You can't babe someone. Kai and you're my wife. Yeah.
So wewe unaruhusiwa kubeba mtu na yeye bado kwa ni mpenzi, na wewe mpenzi wako.
Ah, mimi kwangu huyu tumezoeana na rafiki yangu. Hata ukimpigia utasikia tu anasema babe, but nothing. Yeah.
Sasa in short tunachitiana, si ndio?
Ah, hapana.
Ha? Ulikuwa unakasirika nini?
But najua kama nataka atanipa.
Aha, sasa in short ni mpenzi wako. Usiseme tu hivyo.
Asi mpenzi wangu. Kwani kimombo nataka ninyime?
Sasa mbona mimi hata nyote nashinda kuelewa. Wewe huyu anakucheat, huyu anakucheat. Sasa nashinda mna mpango gani? Nini? Unataka kuangalia simu zaidi hapo?
Eh, sitaki nikaa tuendani. Sasa hakuna haja tuhusiane.
Mbona nyote mnachitiana tafadhali?
Ah, kama hataki acha akae. Shika simu yako.
Okay, unajua mimi kitu ambacho nataka ni tusuluhishe kwa uzuri na sitaki mkosane, sawa? Unajua kukosana haileti shangwe because pia ukisema acha akae nini nini haitaleta chochote. Na Mamilo pia unaona una cheat na huyu mpenzi wako anakucheat. So you feel like yani mlikuwa kwenye mahusiano ambayo yalikuwa na changamoto mingi na hamjui.
Yeah, hii mwenye hata asante kutufanyia kitu. Azinimuonesha by that tulikuwa tunafana, tulikuwa tunachitiana tu like yeye ananicheat huko na sijui.
Na wewe unamcheat huko.
But he deserves, mimi sikumcheat ati nini, he was always not there for me. Azinaona hata inajaishe tu hivyo.
Bro, sasa bro, tafadhali unajua pia umesikia vile amesema pia na unajua watu wengi sasa wakiangalia hii watasema mimi nimekuja hapa.
Sina mashaka.
Unaenda wapi Mamilo?
Ah, si maisha.
Sasa unajua pia bro, tafadhali kidogo nakuja nikuongeleshe tafadhali. Sasa bro, unajua pia sitaki, unajua mafans wakiangalia mimi wataniona kabisa mimi nimekuja kuharibu ndo. Hapana. Nyote mna cheat kwa nini unajua? You okay, you know mimi lazima niseme nyote mazee mna belong to the streets because haina haja ya kuchitiana, yule anakucheat. Hebu kidogo nimuongeleshe yule. Sikia anasemaje. Sasa wote mnachitiana kwa nini jamani? Mamilo, sasa unajua kucheat haina maana.
Eh, haina maana.
Mbona ukaamua kucheat na yule pia anakucheat?
Like nika tu hatufani in short.
Wah, lazima niwaongeleshe na kitu ambacho mimi nataka ni muende mketi chini, kama mnaachana muachane kwa uzuri, sawa?
Hiyo ina shida. Mi bora nimemfungua aendelee na yake, hatukuwa tunaendana ni hivyo. Eh, pia mi aniache na life yangu iko tu hivyo.
Sawa. Sawa, nitawaongelesha na unajua pia kama mkikosana inafaa mkosane kiheshima, si kupigana. Pia nimependa vile amko that dramatic nini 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 nini. Sasa ni vizuri pia maze. Anyway, hii show imekuwa sijui ni aje, hata sielewi, lakini pia Naomba tu uende wa solve kwa uzuri, nitaongelesha nione vile inakuwa. Na nyuma ya kamera ni Tumbadi, nikizungumzia Mtumbadi jua ni Igo Dena. Igo Dena ni msee ambaye anafanya kazi nyingine amazing sana. Kazi ambayo anaifanya ni kazi ambayo ni classic sana yani. So pia ana channel yake inaitwa Igo Dena, anafanya what we call pranks. Enda pale pia subscribe to his YouTube channel maze. Tuko hapa kwa grow pamoja. Pull up maze, pull up.